Assalamu alaikum, habari zenu, naitwa Warda, karibuni katika channel yangu, na leo nitapenda kuonyesha ninavyotengeneza cheesecake. Ni tamu mno na nitatumia chocolate cake kutengeneza layer chini ya cheesecake yetu. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji pia yote yanayohitajika. Cha kwanza kabisa nitachukua dark chocolate ambayo ina asilimia 74 ya cocoa ndani yake na kuiweka katika bakuli langu, na ninatakiwa uchukue gramu 60 ya dark chocolate hiyo ambayo utakayotumia na kuweka katika bakuli na kuiyayusha mpaka iyayuke, na baada ya hapo utaongeza sukari gramu 125 na kuanza kuchanganya mchanganyiko wako mpaka vichanganyikane kabisa. Na unaweza ukatumia dark chocolate yoyote ambayo yenye asilimia 85, 74, kama ni ngapi, yoyote ile haijalishi. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako mpaka ukichanganyikana vizuri, utachukua mayai yako mawili na kuweka katika mchanganyiko wako na kuendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka uwe laini kabisa. Na ukishaona mchanganyiko wako umechanganyikana vizuri, utachukua baking powder kijiko kimoja cha chakula, utaweka katika mchanganyiko wako na kuendelea kuchanganya. Na ukishaona vimechanganyikana vizuri, utachukua siagi yako ambayo haina chumvi yenye gramu 125 na kuiyayusha na kuweka katika mchanganyiko wako. Na utaendelea kuchanganya mpaka vichanganyikane vizuri kabisa. Na baada ya hapo utaweka gramu 125 ya unga wa ngano pamoja na kijiko kimoja cha kulia chakula cha vanilla extract. Na utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka uchanganyikane vizuri kabisa. Na baada ya hapo ukiona mchanganyiko umechanganyikana vizuri, utamimina katika chombo chako cha kuokea bila kujali kwamba umekipaka siagi wala nini. Lakini kama unataka keki yako itoke vizuri, utaipaka siagi ili keki yako iwe na urahisi na pia itoke vizuri wakati wa kuitoa ikishaiva. Lakini kama unataka kufanya kama mimi, mimina tu, haina haja ya kupaka siagi. Na kwa sababu leo nitaivisha keki yangu kwa mvuke, kwa nitamimina maji katika tray ambayo ya oven na kuweka chombo ambacho mimina mchanganyiko wangu wa keki na kukifunika kwa kutumia foil paper. Na uhakikishe foil paper imefunika vizuri sehemu zote za hiyo tray yako ambayo ina mchanganyiko wa keki. Na usisahau kuwasha oven mpaka nyuzi joto 180 na kuioka keki yako kwa muda wa dakika 45 au zaidi. Na baada ya hapo utaitoa na kuiacha ipoe kwa muda. Angalia keki inavutia, imeiva vizuri. Kwa hiyo unaweza kufanya process hii kupika keki yoyote ile, kuivisha kwa mvuke na inakuwa inatoka vizuri kabisa. Na baada ya hapo nitachukua strawberries 5 nitazisaga mpaka zisagike vizuri. Na baada ya hapo nitachukua bakuli, nitamimina double cream ndani ya bakuli langu pamoja na cream cheese ndani ya bakuli langu, ikifuatiwa na strawberries nilizozisaga pamoja na icing sugar pia nitaweka vijiko vitatu ndani yake. Na baada ya hapo nitaendelea kuchanganya kwa muda ambao usiozidi dakika moja. Lakini kuepusha kwamba ili usije ukaipiga sana, unaweza ukaanza kuipiga double cream mpaka ikiwa nzito ndo utaweka hizo nyingine, icing sugar, cream cheese na strawberries. Lakini kama unaweza ukafanya kwamba okay, sitazidisha muda wa dakika moja, unaweza ukachanganya vyote kwa pamoja na ukapiga mchanganyiko wako na ikawa vizuri kabisa. Na baada ya hapo mchanganyiko wako ukiwa tayari, utachukua limao, utaliosha vizuri na kulikuna sehemu zile ndogo za grater lako Kuikuna kupata flavor ya limao ndani ya keki yako ya cheese, inaleta flavor nzuri sana. Kwa hiyo utakuna tu kidogo, na baada ya hapo utachanganya tu kwa mkono hivi, usiipige tena. Na baada ya hapo utachukua keki yako utaivuruga vuruga kama hivyo unavyoona. Kama unataka kutengeneza cheesecake kwa keki kwamba ikitoka vile vile unaweza ukafanya hivyo, lakini kama unataka kufuata process kama hivi ninavyozielekeza, pia keki yako itakuwa nzuri tu na utaiona itakapokuwa inapendeza zaidi. Na baada ya hapo utaeneza huo mchanganyiko wa keki mvurugiko na kusambaza pembeni na chini ili iwe flat na iwe imeshikilia vizuri chini na pembeni kama unavyoona. Na baada ya hapo kama unavyoona, kumekaa flat vizuri pembeni na chini, utamimina mchanganyiko wako huo wa cream cheese na kuweka katika juu ya hiyo keki ambayo ulioididimiza na kusambaza vizuri kama unavyoona, kama ni kwa kijiko au kwa kisu. Na baada ya hapo utairemba keki yako kwa kutumia chochote juu, utaimwagia kama ni strawberries, utazikatakata vipande pande utaweka, au kama zile chocolate chip, au utaweza ukachukua hayo hayo mvurugiko ambao uliobaki wa hiyo chocolate cake yetu na kuimwagia mwagia juu, pia inapendezesha keki yetu ya cheese. Na baada ya hapo utaiacha keki yako kwa muda usiopungua masaa 4 kwenye friji, au utailaza usiku wa kuamkia siku ya pili, itapendeza zaidi. Na baada ya hapo utaenjoy keki yako kama ni kwa kofi, kwa chai, kwa chochote kile, lakini mimi nitainywea kahawa, itakuwa tamu zaidi. Kwa hiyo huo ndio mwisho wa upishi wetu wa keki ya cheese ambayo ina layer ya mvurugiko wa keki ya chocolate chini. Ni tamu balaa. Yaani asikwambie mtu, ukijaribu mara moja utataka kupika kila siku. Okay guys, msisahau kusubscribe na waombeni, msisahau kulike, na pia kama mtu atakuwa na swali au chochote cha kuniambia ataweka kwenye comment section na mimi sitasita kumjibu. Kwaherini.